Nimetoka kugombana na Harmonize. Why unafanya renovation kwenye nyumba hujainunua? Akaniambia nipo kwenye process ya kuinunua. Nikamwambia hapo sawa.
Ah, kumbe anataka kununua ile nyumba.
Eh, anataka kuinunua, yupo kwenye mazungumzo ya mwisho. Kwa sababu nimwambia huwezi kufanya renovation kwenye nyumba ambayo sio ya kwako. Unajenga gym, unajenga nini, unajenga nyumba hii ya kwako. Akaambia MWIJAKU nipo kwenye process za mwisho. Sasa nikamwambia na wewe njoo ABM sasa material yako kwa sababu pale kaongeza swimming pool ya watoto, ameongeza sehemu ya gym ya mazoezi, ameongeza sehemu ya mama ya massage. Kwa hiyo vifaa atapata wapi? Ni ABM. Kila mtu anakula na ndugu zake. Kila mtu anakula na ndugu zake. Atakuja Harmonize, apokee kwa mikono miwili. Sitaki mumpe bei za ajabu.
Bei za kizalendo.
Hawa watu wawili Harmonize na Alikiba wanakuja hapa ni kwao ABM. Yuko rafiki yangu alijinasibu mwezi wa 9 anazindua nyumba, amefeli. Mwezi wa 9 kesho kutwa amefeli, na ninajua amefeli.
Bado ABM anaweza kumsaidia lakini.
Ndio maana nataka aje kwangu. Hawezi kwenda ABM moja kwa moja, aje kwangu. Najua atubu aseme DC siwezi kumaliza bila wewe. Aje kwangu, najua amefeli kwenye nondo, amefeli kwenye simenti, amefeli kwenye mbao, amefeli kwenye wiring. Limekaa bomba kainua, kwa sababu kuinua tofali hata mwanangu Balichui anainua tofali. Kwa hela alokuwa nao benki nilomwekea kwenye junior account, anainua, ukimpa kiwanja hela yake anainua matofali boma pa pa, ila baada ya kuinua fundi atakwambia niletee nondo milimita zote kwa milimita, kuna milimita 16, milimita 8, milimita sijui ngapi, 12, akianza kupigia mahesabu hayo. Alafu hataki nondo sijui 4 sijui 10, anakwambia niletee tani fulani ziweke hapo. Kwa mimi najua sio sifichi, Baba Levo amefeli, kwa hiyo nimeamua kuchukua hii kuibeba ABM ili nimsaidie sasa yeye. Aliletee utaratibu wake, wapi amekwama, vitu vilivyokwama. Akishaniambia vitu vilivyokwama, nimwekee utaratibu namna gani anaweza akafanikiwa naye akatoboa. Kwa sababu mwezi wa 9 hawezi lipo boma. Hawezi kumaliza. Alijinasibu namaliza nyumba tarehe 23 mwezi wa 9, hawezi. Kwa hiyo aje kwangu nimpe utaratibu namna gani ataweza kupata nondo, simenti, wiring, zote material atazipata, kisha nitamwekea utaratibu vizuri atazipata.
Ahidi kwamba mwezi wa 9 wakati yeye Baba Levo anazindua nyumba yake ya kuishi, wewe utazindua apartment zako.
Ndio. Yes, kwenye birthday yangu.
Kuna ukweli pia?
Kwenye birthday yangu ambao pale sasa mimi nitakuwa na account day. Are you invited? Zinaanza pale tarehe 5 Januari as usual. Tarehe 5 Januari magari tunagawa huku ni kama kuku, magari tunagawa huku, lakini tarehe 5 Januari sehemu za kula bata, sehemu za kuenjoy, mtu anataka kupumzika na familia yako, wanaita DC apartment.
Okay. Sawa, Mwijaku, umekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao pia ni maarufu tunaona wanafanya ujenzi, lakini baadhi yao wakati mwingine hukurupuka kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao umepiga step na unajua maana ya ujenzi kupitia ABM. Nadhani ni muda mzuri sana kuwashauri hasa wasanii ambao pia pengine na wao huwa wanakurupuka kwenye swala la ujenzi. Unawashauri nini?
Mimi na nikwambie huwezi kujenga kwa hela pamoja. Mimi nimejenga. Huwezi kujenga kwa hela pamoja. Useme nina milioni 500 nijenge nyumba kuanzia chini mpaka juu. Hauwezi. Huwa tunajenga kidogo kidogo. Je, utapata duka au provider gani wa material anaweza akakubali kuchukua hela yako na akawa mwaminifu? Kwa sababu mtu mwingine kuna wapo, yuko rafiki yangu mmoja wa Bongo Movie, simfichi, Steve Nyerere. Kuna duka huko alikuwa na kiwanja maeneo ya Mapinga. Kaenda kwenye kile kiwanja, kuna duka lilikuwa pembeni, akawa anabandika hela. Baada ya miezi miwili kaenda pale, anambia huyu alishahama miezi mitatu iliyopita. Kama na pesa zake hana cha kufanya. Yule mtu kumbe alifilisika mtaji kaondoka, mpaka leo Steve anapambana. Ndo anaanza tena. Kwa hiyo siwezi kumlaumu Steve. Ni kuna baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu. Kwa hiyo nimeileta ABM kwa sababu ni taasisi ambayo inatambulika, ina sajili za Kitanzania, imeshafanya kazi na makampuni makubwa. Kuanzia wiki ijayo nitaanza kuwapelekeni makampuni makubwa makubwa ambao wamefanya nao kazi. Maana yake huwezi kukimbia. Kwa hiyo wasanii ninachoomba, huwezi kujenga kwa hela pamoja. Unataka kujenga kwa hela kidogo kidogo. Kwa hiyo umepata milioni 2 unabandika, milioni 5 unapeleka ABM, milioni wanakufungulia kileja chako pembeni. Wanaonyesha bwana hapa ni Mario. Leo ameleta, mwezi huu ameleta milioni 3, mwezi huu ameleta milioni 6, mwezi huu milioni 5. Ukija siku kutaka mzigo wako hauhangaiki, jamani nipeni mzigo wa milioni 28. Wanaangalia kweli umebandika milioni 28, mzigo unapakiliwa, unapelekwa site. Unapiga mzigo, ukiishiwa unatulia, unajikusanya tena. Kwa hiyo hawa wameleta utaratibu wa hii slogan, ujenzi wetu nguvu zetu. Yaani nguvu yako itumike kujenga. Na kuhakikisha kama kuna mtu msanii anajenga kwa hela pamoja, atafilisika na ataanguka vibaya mno. Kampuni ndio zinajenga kwa hela pamoja. Maana kampuni zinaingia ubia na mabenki. Let's say mtu unajenga hoteli au unajenga li apartment likubwa, unaingia ubia na mabenki, benki wana provide hela kwa ABM, wana provide material. Lakini kwa nyumba binafsi tunazoishi sisi hapa, usirogwe.
Usiroge ukasema nisubiri nipate hela pamoja, hautakuja kufanikiwa. Ila ukitumia hela yako kidogo kidogo, kuja kwa taasisi kama hizi ABM, unakuja leo umeweka milioni 5, milioni 50, milioni 70, unajenga nyumba yako taratibu. Alafu uzuri wa material yao hawa yamesimama. Nitawafanyeni tour. Hii ni eneo ya restaurant ambapo ABM imeprovide material hapa. Mbao za hapa na chuma za hapa, ninakuhakikishia kwa jiji la Dar es Salaam ni historia hii eneo kuharibika. Kwa hiyo mimi niwakaribisha Watanzania, ABM ndio kimbilio la wengi. Hapo chini nitaitagi akaunti yao na namba yao ya simu, wapigieni, anzeni kununua vifaa kwa sababu ya ujenzi. Ujenzi ndio, yani ukiwa na apartment, ukiwa na nyumba, ukiwa na sehemu ya kuishi, sehemu ya biashara, wekezeni kwenye ardhi, jengeni. Watu wengi sasa hivi wananunua viwanja, wana mashamba, viwanja mashamba haitoshi, jengeni. Suluhisho ni kujenga, kuwa na sehemu salama ya kuishi. Ukiwa sehemu salama ya kuishi, shehe, hata kama ukiwa umefilisika, hakuna mtu atakayejua Roja leo wewe hujala, Riki leo hujala, hakuna anayejua. Unafunga geti, kuna mtu anajua? Sasa panga nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anagonga, anataka kuingia, lazima ajue leo hujapika we. Ripoti imerudi kule, bwana yule hakupika na ujanja wake wote.
Haya material kupitia sehemu tofauti tofauti. Kwenu nyinyi mnawafikia vipi wateja wenu kwa maana kwamba swala mazima ya bei?
Tunashukuru Mungu kwanza kwa mpaka sasa hivi Watanzania wameendelea kutufahamu ABM ni nani na sifa zetu hasa ni zipi. Upande wa kufahamika kwetu kunakuja kutokana na namna mbalimbali. Mojawapo ni huduma bora kwa wateja wetu. Wateja wanapokea very good customer care ofisini kwetu, lakini tuna material ambayo ni ya uhakika, tuna bei ambazo ziko very competitive, bei ambazo almost zinashindana na sehemu nyingine. Kwa hiyo bei zetu zenyewe zinaweza kuwavutia Watanzania kuweza kuchukua material katika ofisi yetu ya ABM. Ndio.
Okay, tuzungumze sasa na balozi mwenyewe paka ameikubali ABM Kuna vitu vingi ambavyo pia Mwijaku nadhani utakuwa umeviangalia, na imani wewe ni mmoja kati ya vijana ambao pia mpenda maendeleo.
Yeah. Kabisa.
Tumeona kasri lile la. Hongera sana kwanza kuwa mmoja kati ya vijana ambao pia wataitangaza vizuri sana ABM. Tuambie ni ilikuwa kuwaje, walikushawishi vipi?
Kwanza nikwambie, mimi najua ugumu wa ujenzi kwa sababu nimejenga na bado najenga. Wakati najenga sehemu zangu zingine za biashara, sasa nikakutana na ABM. Wale wakaja kuangalia site yangu wakaniambia, kwanza umejenga kikawaida. Wale mabwana wakanirudisha kwenye kitako, wakaniambia tuanze kujenga pamoja. Nikajikuta under one roof napata kila kitu. Kuna muda mpaka nasema mlikuwa wapi? Mngetusaidia Watanzania katika ujenzi. Kila mtu anapenda kujenga. Hawa mabwana wamebase katika uzalendo. Yaani wanakusaidia wewe ujenzi wako usijenge kwa kuumia. Unajua yuko, siwezi kumtaja, yupo rafiki yangu mmoja anajenga chini ya ABM. Yaani alichofanya akipata kidogo anabandika, akipata kidogo anabandika. Sasa hivi yuko kwenye finishing. Alichofanya yeye alikuwa anabandika pesa zake pale. Kwa kila kitu fundi anachotaka anakimbilia ABM. Kila kitu fundi anachotaka anakimbilia ABM. Kwa sababu hao wapo mpaka mwisho. Mimi nawaambieni kuna sehemu ambayo mimi juzi nilipoenda ofisini kwao nikamwambia kuna waya mmoja ulikuwa unaniumiza kichwa sana wakati nipo kwenye wiring. Ule waya unafukiwa chini unaitwaje? Abuke nini? Kuna ule mkubwa unaitwa Amadi Cable. Kuna waya unaitwa Amadi Cable. Kuna waya unaitwa Amadi Cable. Ukiambiwa bei ya mita yake moja kwa watu ambao wamefanya wiring watanielewa. Amadi Cable unafukiwa ardhini. Nyumba za kisasa huwezi kuona waya unaingia kwenye nyumba, unafikiwa ardhini, unaitwa Amadi Cable. Nilipofika kwa walivyonipa elimu wa ule waya. Kuna watu wanatumia waya zinaenda kuharibu nyumba zao siku si nyingi.
Inakuwa Juma Keo tena.
Inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nikaamua kuwa balozi kwa sababu nimeona bidhaa zao zilipo zina ubora, lakini wameishi kiutamaduni wa kuwasaidia Watanzania. Yaani wewe leo unayejenga, kama nyinyi wasanii au waandishi wa habari mnataka kujenga, nendeni ABM. Kwanza watakutengenezea platform nzuri, utaambia nyumba yako kubwa yake, vitu unavyotakiwa, unaweza ukaanza kubandika bandika. Umeona hii slogan, ujenzi wetu nguvu zetu. Hii ni slogan unaweza kuchukulia poa, lakini ina maana kubwa sana. Leo tuko kwenye hii hotel restaurant. Material yote ya hapa yameprovidiwa na ABM. Yote material unaona kuanzia chuma, mbao, sio nini, kila kitu unachokiona hapa wameprovide wao. Waambia ABM imeprovide material hapa katika ujenzi. Congratulations my brother.
Thank you.
It's my pleasure to have you today.
Thank you very
Yes, this is my Oyster Bay, is it?
Yeah, Oyster Bay.
Oyster Bay. Yes, Oyster Bay.
Near Kenya Embassy.
Near Kenya Embassy. Tuliposema ABM ina provide material katika sehemu mbalimbali, hii ni sehemu ya kula.
Hapo unaweza ukapata keki, ukapata ice cream, ukapata coffee, kila aina ya vitu vidogo vidogo vya unavyopata. Na asubuhi wana utaratibu mzuri wa kutoa huduma. Lakini nimekuleta hapa kuonyesha material. You see this material? Angalia hii chuma hizi zimeprovidiwa na ABM. Chuma za chini hizi. This is all ABM, is it?
Yeah.
Mshapata? Yani ni kitu ambacho tunaweka vitu kwa uhakika. Joe Mwandishi, my brother. I want you to tell them what the service do you offer over here? Apart from having tea, apart from having coffee, what other service are you offering here?
So basically, the place is called Resto Cafe, and it's restaurant and cafe.
Resto Cafe,
So we are and bakery.
restaurant and cafe.
So we are trying to have a new concept in Tanzania, whereby the customer can take everything he needs in one place.
Yes. Yes.
So we have our freshly made bakery items every day and pastry.
Yes.
We have our snack section, which is Mediterranean and fast food items such as burgers, shawarmas, and subs.
Exactly, exactly.
Then we have our fine dine-in grill section, which will serve as dine-in and also takeaway.
Yes.
We have a fresh pizza, live pizza bar where we do Napolitana pizza, the number one Italian Napolitana pizza that you can find in Tanzania.
Bwana, check. Yes. Yes, Montana. Fantastic, fantastic.
We have our live ice cream and juice bar and coffee
Come this side, come this side. Jamani, haya hili eneo lote limekuwa provided na ABM. Material unaona hapa yote ABM provide.
designed by Archie.
This sehemu ya juice, mtengeneze fresh juice moja nzuri sana, watermelon, mango, watermelon na mango.
So fresh juice, we have daily coffee.
Yes.
We open every day at 6 a.m. in the weekdays.
Monday to Sunday.
Monday to Friday, we open at 6 a.m. Weekends, we open 24 hours.
Kwa hapo usiku na mchana maana yake waandishi.
So we are providing a takeaway directly from the car. So the customer, before he go to his work, he pass by in his car, he's served directly to his car.
Fantastic.
Cold sandwiches, coffees, freshly done.
Njoo nionyeshe na vifaa vya ndani tunavyovitumia huko. Msije mkasema tujaonyesha. Hii ndio ABM. How are you, my brother? You good?
Yeah, I'm good.
Ni hao.
Hi.
Ah, ni hao. Yes, yes. Muona raw material. Tazameni raw material. Msiogope. Hii huwezi kupata sehemu, njoo uangalie, huwezi kupata sehemu. Hizi zote ni raw material ambazo zimekuwa provided. Humu ndani kuna joto, njoo. Kuna joto lakini joto ulisikii. Kuna joto lakini joto ulisikii. Umeona vitu vilikuwa vizuri. Yaani vitu vitamu damu damu unapatikana humu. Tazama hivi. Watu hawasweti kabisa. Kwa sababu gani? Tazama. Professional. Vifaa ni professional. Look at. Mtapata wapi? Look at this side. Njoo. Msiogope. Kwenu hapa mnacho njooni, hamna njooni. Look at this place. Very lovely, fantastic. Utapata watu kama ABM, utapata wapi? Huyu hapa professional wa kupika. Anapika.
Karibu bro.
Asante sana. Kwa jina naitwa Suleiman Hassan kutokea Afrizania Building Material, kwa kifupi tunaita ABM. ABM ni nini? Tunasema ABM ni kampuni ambayo inajishughulisha na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Na ABM tunasema wito wetu ni kwamba ujenzi wetu nguvu zetu. Leo hii tuko na Bwana Mwijaku kama mnavyoona mbele yenu hapa, ikiwa lengo kubwa kumtambulisha ambassador, balozi kwa upande wa ABM, na tumemwita Mwijaku tukiamini kwamba Mwijaku ni sehemu ya among the very important celebrity hapa Tanzania, na tukiamini kwamba anaelewa umuhimu wa mambo ya vifaa vya ujenzi ukizingatia na jengo lake la 1B vile vile.
Okay. Kabla hujaenda mbali zaidi, kupitia mitandao, Instagram ya Mwijaku leo aliposti, ameuliza Watanzania kirefu cha ABM. Labda kwanza tuanzie hapo, labda ungewaambia Watanzania kirefu cha ABM ni nini?
Ndugu wa Tanzania, tunapozungumza ABM, actually kirefu chake ni Afrizania Building Material. Na neno Afrizania kwa wale ambao hawalijui, tumeoanisha maneno. Katika neno Afrika tukachukua Afri na Tanzania tukachukua yale maneno ya mwisho ania, ndio maana tukapata kitu kinachoita Afrizania. Ndani yake kuna mjumuiko wa Afrika na Tanzania, lengo likiwa ni kwamba kwenye huduma yetu ya vifaa vya ujenzi tuweze kuihudumia Tanzania lakini na Afrika kwa ujumla.
Na hata hivi sasa kwa kweli tumeweza kusupply vifaa vyetu vya ujenzi hapa Tanzania, lakini tumevuka mipaka mpaka kwenda nchi jirani ikiwemo Kenya, ikiwemo Uganda, ikiwemo Congo, ikiwemo Zambia, Malawi, Burundi na nchi nyingine mbalimbali, vifaa vyetu vimeweza kufika huko. Kwa hiyo ile ndoto ya kuita Afrizania inaanza kuonekana kivitendo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ukizungumzia vifaa vya ujenzi kidogo iko wide sana. Pengine utuambie vifaa vya ujenzi katika stage gani ya nyumba? Full kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au nyinyi mna provide labda nondo au simenti, au nyinyi mpo kwenye upande wa finishing? Ni haswa ABM na deal na nini?
Afrizania ni mjumuiko wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Unapokuja ABM, maanake unachukua nyumba yako ikiwa ipo kwenye sehemu ndogo ndogo na kwenda kuiweka kwenye kiwanja chako. Maanake utapata kuanzia base, tunazungumzia nondo, tunazungumzia simenti, tunazungumzia misumari, bati na mpaka unafanya finishing. Tuna material ya kuja kutengeneza furniture, kuna material ya kufanya finishing kama vile gypsum board, gypsum powder, vifaa vya umeme, vifaa vya maji. Kwa hiyo pale unatoka na nyumba iliyokamilika, lakini ikiwa haijakuwa assembled, unaenda kuiassemble kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo all materials under one roof tunasema.
Okay. Sawa, kabla tuende kwa MWIJAKU, labda kwa Watanzania ambao pia wanatamani kuanza ujenzi, labda pengine wameshapitia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.